Kuanzia umri wa chini ya miaka 11. Kutakuwa kuna kundi la pili ambalo ni chini ya miaka 13, na kutakuwa kuna kundi la tatu ambalo ni U15. So we have U11, you have U13, and you have U15. So these three age groups are going to be our pilot study. And since Young Africans has under 17 and under 20, then we have built the gap between the youth, which is below 10 years, 11, to the level of under 20. Na ukifika miaka 20, probably utakuwa kwenye ubora zaidi, we will take you to our senior team. So we have younger senior team. Na tunaposema tunaanza na umri mdogo, tunamaanisha kutoa elimu kwa watoto wadogo watakao kuwa na uwezo wa kujifunza mpira mapema, na wakati huo wakiwa wanaendelea na masomo yao. Na wakifanya hivyo, tutakuwa tuna kizazi kilichopata elimu ya mpira wa miguu katika umri mdogo, na tukifanikiwa tutawapata wachezaji bora katika umri mdogo. Wote tunafahamu.